Genesis chapter 6. Genesis chapter 6. So tuanzie leo tunasoma story ya Nephilims. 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 Nephilims inamaanisha the fallen ones. Inasema hivi, inasema, and it came to pass when men began to multiply on earth. Alright, Lydia, usipo mute mic yako, I will remove you. Lydia, yes, mute your mic. And it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, that the sons of God saw that the daughters of men, that they were fair, ama beautiful kwa versions zingine. And they took them wives of all which they chose. And the Lord said, My spirit shall not always strive with man, for that he is also flesh. Yet his days shall be 120. Kumbuka sasa, God ameanza kunyoa masiku za binadamu. Zilikuwa zinafika mpaka so tisa. Kina Methusela. Methusela alikufa na 969. That is the oldest man in the Bible. LB, good to see you from TikTok. Jamaa alikufa na 969. In today's world, hizo ni generations tisa. Yaani aliona generations tisa zake. Yaani aliona mababu tisa akiwa alive. God ilifika mahali akaona ana strive sana na man. Anajaribu kuongoza man, mwanadamu aende this way. Na yeye mwanadamu hataki, anafuata system yake. You see, ile kitu ilituma mwanadamu aingie kwa sin hata zaidi ni kwa sababu kuna ma fallen angels walicome from heaven, wakakam duniani, wakalala na the daughters of men na wakapata watoi nao. Hao watoi ndio wanaitagwa majini, ndio wanaitagwa Nephilims, right? Kwa Bible translation zingine zinakuwa zimeandikwa giants. Tutaenda tukiangaliaga those giants kwa Biblia juu hata after the floods those giants were still there. Eh? They were still there. Akina kama wewe ni msomi wa Biblia unajua Anak, the children of Anak, mahali Caleb waliendaga mahali kuspy that land of Canaan, wakapatana na watoi wa Anaki, walikuwa kwao kama grasshoppers. These were giants. Mpaka akina Goliath, Goliath walikuwa na those genes za those giants. So these giants ndio the Nephilims, walikuwa hybrids, walikuwa na hiyo gene. So God ile kitu alidu na alikuwa anataka sana ni ati alikuwa anataka kuvuta mwanadamu kwa uso wa dunia, yaani aoshe kila kitu then dunia ishe hivyo. So sisi hata sidhani hata tungewahi zaliwa. God alikuwa idhaa ya kumaliza like world kabisa, iishe ishe kabisa. But kuna jamaa mmoja tukisoma sasa 4 inasema hivi, there were giants in the earth in those days. Kwa Hebrew ni giants ni Nephilim, ukiangalia hapo. Alafu inasema in those days and after that when the sons of men came into the daughters of men and they bare children unto them, these giants became the mighty men which were of old, men of renown. Na uangalia giant, ukiangalia kwa giant kwa Biblia ni giant in structure first of all, then giant in kitu inaitagwa ability. Like ase walikuwa na technology deadly sana, walikuwa washaanza kufunza man, na ilikuwa inakasirishaga God sana juu walikuwa wanafunzwa voodoo, witchcraft, walikuwa wanafunzwa astral projection, walikuwa wanafunzwa mambo mingi sana, kucast spells, walikuwa wamefunzwa pia hizi manini sijui ama unachekiga wase waganga wa kienyeji wanaingiaga kwa forest, anatoka na madawa fulani fulani, then anakupatia, unaenda unafanyia vitu nazo, like unaweza weka kwa duka makasenje wakuje. So walikuwa wanafunzago hizo vitu na the fallen So angels, of which sasa ni watoi wa Nephilims. So they were giants both in structure and also both in ability. Don't forget that. Now even those giants today, these Nephilims wako. Nephilims wako area bado. Na msiseme ati nani, ati Goliath wa Gen Z. Goliath wa Gen Z is not a Nephilim. Alright? Is not a Nephilim. Watoto wa the fallen angels, those are now the Nephilims. Na hao ndio wakubwa wa nini? Wa makampuni hapa duniani. Most of them. Na sahii hawayuko na hiyo design ya urefu, hiyo design. Because these guys wana possess power, wanaweza live among men wakikuwa, yani wanaweza, yani anaweza jichange akuwe a white man, anaweza jichange akuwe a black man, anaweza jichange, yani yeye hayuko limited by the flesh, na ako na citizenship mbili, ya huko chini ya bahari na hii ingine ya dunia. So inasema hivi, and God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagine, by the way, mtu kama hajaona nini ya Erica Mukisa when alikuwa amechukuliwa na ule dem kwa shule, walikuwa na dem fulani kwa shule ya Doreen, naona umeona. Huyo msichana alikuwa na citizenship mbili, walikuwa in the same class, but sasa yeye alikuwa anakujaga na mado, alikuwa anakuja na magifts, yani anawapatia, then usiku anawakujia. So Erica Mukisa alichukuliagwa akapelekagwa underworld, like akapelekwa mpaka kwa Lake Victoria, then ngazi inafunguka, wanaingia, then wanaona huyo mama ya mtoto in that other world. Yani ako na citizenship mbili, lakini baba yake alikuwaga wa kampuni fulani, alikuwa amepata utajiri. So mwanaume ana mate, alright, anapata watoi na mermaids, alright, hao watoi wa huko chini, hao wanawake wa huko baharini, in the marine kingdom. So wanapata mtoi, huyo mtoi ndio jini. So anaweza kuwa na ako na citizenship mbili, ako na citizenship ya huku na huko mama yake yuko, lakini mama yake hawezi toka akuje. Alright? Alright, okay, hapo najua mtaenda kuona hiyo ya Erica Mukisa. 18 years with Lucifer. And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of his thoughts was only wicked ama evil continually. And it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him to the heart. And the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beasts, and creeping thing, and fowls of the air, for it repenteth me that I have made them. God alifika place akachoka na mwanadamu. Because sasa yeye afuati God, anafuata these other fellas. So God ako very jealous. He's a very jealous God. Mmeanza kupledge allegiance zenyu kwa mapepo. And the Lord said, but sikia, kwa 8 inasema hivi, at it repented him that he had made them. But Noah found grace in the sight of the Lord, ama in the eyes of God. These are the generations of Noah. Kulikuwa tu na msemo gani, mjamo tu, mtu mmoja tu ndio in the whole wide world alipatikana na grace. Reasons zake zitapatiana wapo mbele juu. Huyu msee anaitagwa Noah alikuwaga msee anapenda God sana, na jini yake yeye hakuwa amejicorrupt na hizo stuff. So hata watoi wake Shem, Ham na Japheth walikuwa legally human, but the whole wide world walikuwa wamejichanganya. Like uko tu na ka, uko na ka breed fly, uko na ka DNA si kazuri ka watu wanaitagwa the Nephilims, right? To those wakiishi duniani wakipata mademu wengine wanaume wanazaliwa na through wao wanakuwa Nephilim. Yani the whole world ilikuwa imejaa uchafu kabisa. So God alikuwa anataka ku clean up system, na hii kitu itarudi, hii kitu itarudi, they are coming back. Mnaona Switzerland kitu wanajaribu kufanya, Kwa the sun, CERN, enda ugoogle, utajua wanataka kukaribisha nani. Mnaambiwa kila siku na NASA ati oh, aliens, aliens, aliens. Sasa fikiria poa. Nephilims will be back. Nephilims will be back. Na zile movie za Hollywood zinaoneshaga kuna wase wametoka other planet, like unapata ni msee ameanguka kama star, ako na ability like kuchange. I think sijui ama wase wameona She-Wolf, kitu kama hiyo She-Wolf, sijui inaitagwaje, kitu kama She-Wolf hivi. Wale wase huwaga wana change, wana shape shift, wanakuwaga from another planet. Then hizo movie zikiisha, huwaga wanaanza kucoexist na man. Yani inafika place hakuna ngori ati sasa ya humans na, sorry, na these other fellas wametoka from ati another planet. It is not another planet, it is the underworld. Ni mapepo wamekam, wako area, ni mapepo wamekam, na wase watakuwa deceived sana, watakuwa deceived. Nephilims will be back, na mwanadamu ataona kitu hajawahi ona. Juu these guys agenda yao inakuanga we don't make it to heaven, na wakasirisha Mungu sana through sisi. Alright, inasema hivi, but Noah found grace in the eyes of God. These are the generations of Noah. Noah was a just man and perfect in his generation. And Noah walked with God. And Noah begat three sons, Shem, Ham, and Japheth. The earth was also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. And God looked upon the earth, and behold, it was very corrupt. For all flesh, unaelewa sasa, all flesh had corrupted his way upon the earth. These guys not only walikuwa wana mate na humans, walikuwa na mate even with animals. Walikuwa wameharibu gene hiyo design kabisa. Yes, Nelly Gathoni, walikuwa wamechoma rada kabisa. That's why mpaka leo unasikia, but the Bible inasema walikuwa before the fall, the flood, and even after the flood bado hawa wase wana exist. So kuna wase wanasemanga God alileta flood ili kuondoa the Nephilims. Ni true, but these guys don't perish. Wanaweza ishi chini ya bahari na wanaweza ishi duniani. So God alikuwa anataka kufagia humanity wote, ako na kajina hata kadogo. Alright? Now, mermaids unakumbuka bado wako. How did mermaids came to be? Wako half fish na half human. So now you can understand. Na bado kuna sirens. Sirens ni half man, half fish. Yeah? Na kuna watu wengine ma creatures zingine chini ya bahari ziko so weird. But Noah peke yake ndio hakuwa amejicorrupt na hiyo gene. Then God akasema, and God said unto Noah, the end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth. Make thee an ark of gopher wood. Ukitaka kuona gopher wood unaweza Google. Rooms shall those make in the ark, and shall pitch it within and without, nje na ndani. And this is the fashion which you shall make it. The length of the ark shall be 300 cubits. Cubits, 300 cubits in today's nini iko calculated na kama 150 meters. I think 150 meters. Mtaangalia poa. 300 cubits na 50 cubits height, breadth, unono, na height ni 3 cubits. And window shall thou make to the ark, and in a cubic shall thou finish it above. Kuna kengine hapo juu. And the door of the ark shall thou set in the side thereof. Angalia sasa, mlango ni moja. Ehe. And the door of the ark shall be set aside, with lower, second and third stories shall thou make it. Yani alikuwa ameambiwa amake goro tatu, like iko na first floor, second floor, third floor. Mtu spiritual atajua sasa tu, atajua hizo zinamaanisha nini. And behold, I, even I, the Lord, do bring a flood of waters upon the earth to destroy all the flesh wherein there is a breath of life from under heaven, and everything that is in the earth shall die. Judgment. But with thee, Noah, will I establish my covenant, and thou shalt come into the ark, thou and your sons, hao watatu, and your wife and your sons' wives, and every living thing of the flesh, two every sort shall thou bring into the ark to keep them alive with thee. They shall be male and female. Hii ndio wasee wengi hujiuliza, wanashindwa. Hiyo siku Noah aliendaje Australia akaita kangaroo? Alikujaje Africa akaita lion? But sasa angalia verse 20. Of birds of every kind and of cattle of every kind, of every creeping thing, kitu yote inatembea kwa earth after its kind, two of every sort shall come unto thee. So God ndio alicause all those animals zipande mpaka mahali Noah ako. Si Noah aliziita, they shall come. You see, ni kama migration ya wanyama. Ichukue kwa hiyo design. Hata saa zile kunataka kuanza kunyesha, maybe unapataga ma storks. Storks ni zile manyondo zinakuwaga bigi. Mtaani tunazitaga mohau. Mohau inakuwaga na nini refu. So hizo ma storks unapataga imetoka zabe fulani, imefly, imeenda area fulani ile hakutakuwa na nini na rainfall. Then ikishatoka huko inakuja saa zile mvua maybe imeisha, inapata machura saa ziko area. That is how God waga ana control wanyama. So akawaambia hivi ati two of every sort, yani two of every animals shall come unto thee. So si aliingia Australia, na at that time sidhani hata Australia ilikuwa. The land mass was one, haikuwa hata imedrift apart. So hakuna vile zingepanda boat na hakuna mse wa kuzipandisha boat. The land mass was one. Americas na Africa na kila kitu. Hata ukisoma geographically, kama wewe ni mse wa bio, utapata the whole world ilikuwa one land mass. One. Ukiangalia kama Northern America vile inakaaga hivi na Africa inakaa design fulani, kuna vile zinaweza ingiana hivi. Enda uangalie kwa map yako, the landmass was one. Ukiangalia Europe na Africa kuna vile hizo landmass zinaingiana. Ukiangalia Asia pale, ukishuka Israel, ukishuka Saudi, kuna kamkono kako hapo hivi, yeah? Ni the same na Africa iko hivyo. So this landmass ilikuwaga one, the landmass was one. So kangaroo kutoka Australia zipande hivi si ngumu, zilimigrate mpaka mahali. Na ujue umse alitake more than, I think alitake more than 100 years ya kubuild this ark. Sijui ama imeandikwa hapa. Alitake so many years kubuild. So wacha kupiga hesabu ati ni kitu ya wiki moja ati kangaroo inatoka Australia inapanda mpaka nini, mahali walikuwa wanaishi Mesopotamia. Ili take so long kumigrate. Alright, inasema hivi, and take thou unto thee of all food that is eaten. Na mchukue kiroma, and thou shalt gather it to thee, and it shall be for food for thee and for them. Wow.
Thus did Noah according to all God had commanded him, so he did. And the Lord said to Noah, "Come, you and all your house into the ark, for thee have I seen righteous before me in this generation." Amerudia tena. Of every clean beast thou shalt take of thee by sevens, yani enough, and male and that is male and female, sorry, and of the beasts that are unclean, yani zile ziko unclean, the male and female, yani as in the clean animals zile Biblia imetaja ni zile uwaga zinarudisha cud, zina chew cud. Unacheki ng'ombe saa zingine kuna vile hata ikishakula kuna mahali inakaaga chini, sasa inarudisha, inaanza kuchew tena. Those are clean animals. But dogi, paka, hizo vitu huwa hazirudishi. Na kwa clean animals, hooves zake God alisema hizo ndio zinafaa kubonywa, kukulwa, that is. Hooves zake ziko splitted, lakini ukiangalia ya paka haiko splitted. Alright, so those are unclean na clean birds, animals. Kwa birds ni hivyo hivyo, huwezi kula eagle. Unakula yani kitu yote inakula nyama haifai kunini off. Okay, tunaendelea. Inasema hivi, for yet 7 days and I will cause it to rain upon the earth 40 days and 40 nights, and every living substance that I have made I will destroy from the face of the earth. And Noah did according unto all that the Lord commanded. And Noah was 600 years old when the flood waters was upon the earth. And Noah went in, and his sons, and his wife, and his sons' wives with him in the ark because of the waters of the floods. Of clean beast and every unclean beast, of the birds and everything that creeps upon the earth. There went in two by two unto the Noah's ark, male and female, as God had commanded Noah. And it came to pass. Now, and it came to pass after 7 days. 7 inamaanisha completion of a matter. Right? Ukiona Biblia 7, that is a completion of that matter. Inasema hivi, then went in two by two, and it came to pass after 7 days that the waters of the flood were upon the earth. In the 600th year of Noah's life, in the second month, the 17th day of that month, that same day were all the fountains of the deep broken up, and the windows of heaven were opened. You see, many people huwaga wanashangaa ile maji iko juu ya dunia ikanyesha inaweza flood the earth. Not see, probably haiwezi juu inashindwa ile nini inaweza shindwa kuhold atmosphere, but ile kitu ilimaliza ase ni ile maji iko huku chini. That's unasikia inasema the fountains of the deep broke up, yani ile maji inakuwaga kwa dunia ilikam kwa land. Alright, ni kama ukiangalia ocean peke yake, world inaweza ingia kwa ocean na ipotelee world mzima, yani as in the land mass. Kama sasa ukiangalia Africa, alright, ukiangalia Africa, ngoja kidogo.
Right. Poleni, poleni. Majukumu ya familia hapa na pale. Okay. So tuko verse 5. Tuko verse 11. So those waters zile ziko in the deep ndio zilimadaase. Kunanyesha na kuna maji inatoka chini. So you can imagine maji inatoka chini, the fountains zikakuwa broken up. So maji inatoka chini ground level na pia bado kunaendelea kunyesha, so ungeweza kuhepa. Yaani Biblia inasema every mountain, it rained for 40 days and 40 nights, and the windows of heaven were open. In the self same day entered Noah and hiyo siku kulianza kunyesha ndio waliingia. And Noah's wife and his three the sons, the wives to the sons, they na kila mnyama. And okay, turuke 15. And they went in unto Noah into the ark, and they went in male na female. Turuke. And the flood was 40 days upon the earth. Kulinyeshaga 40 days. That flood ya chini na juu ilinyesha for 40 days, and the waters increased and bear up the ark. Ark ikainuliwa sasa mahali walikuwa, and it was lifted up above the earth, and the waters prevailed, ikakuwa mingi sana, and were increasingly great upon the earth. And the face went upon the face of the waters. Mtu mjanja ataelewa hiyo statement. Ati went upon the face of the waters. The boat went upon the face of the waters. Remember Genesis 1, the Spirit of the Lord was hovering above the face of the waters. So utapata Noah, this ark ni image ya the Most High God, this ark, right? And that door, that is Christ kuingia kwa ark. But hiyo tutaiona baadaye, symbolism. And the waters prevailed exceedingly upon the earth, and all the high hills that were under the whole heaven were covered. Yani mlima yoyote. Now inasema 15 cubits upwards did the waters prevail, and the mountains were covered. Mpaka Everest, hii Everest moja, Mount Kenya ishaikuwa chini ya maji. Ukienda scientifically na ase wa Nat Geo, ase wase wanakuwaga ndani ya maji kama ocean. Kwa ocean kuna kuwaga na milima like mountain, like mountain, kuna milima like maji na kuna milima huko chini, because the landscape ya dunia bado inaendelea chini ya bahari. So ilikuwa the same on this other side. Mount Kenya was submerged, Everest was submerged, yani ungeweza kusurvive. Maybe kuna wase wanafikirianga ati Chalo, Chalo, good to see you. Chalo, unafikiria ati hiyo day ati ungepanda kwa gorofa ati KICC ama upande kwa miti. In fact mi nikiwaga mlesi nilikuwa nafikiria hivyo. Hapo mi singeshikwa na maji, ningepanda kwa mamiti na food, upande kwa miti mpaka hiyo mvua ipite. Sasa sikiza, mpaka mountain yenyewe ilikuwa chini ya maji. Maji inatoka juu na chini the same time. Hakuna mtu angeweza kusurvive. It is impossible. You couldn't survive. Isipokuwa that ark peke yake ndiyo ilikuwa ili survive. Na God ali make sure imekaa 40 days and 40 nights. Yani 40 inamaanishaga a new beginning. Right? Christ fasted for 40 days. Moses fasted for 40 days. You see? Nani mtu anaitagwa Moses pia alitokaga akiwa 40 years akienda place inaitwa Midian. Alitoka akiwa 40 years. Akakaa Midiani kwa Jethro babake. Father in law, alikaa tena 40 years huko ndio atumwe sasa na God. So jamaa alikuwa 80. God huchezaga na 40. Life begins at 40. Life begins at 40. So it is a new beginning. It is a new beginning. So ili last for 40 days and 40 nights.
And went in, okay, turuke, tunaenda 19. And the waters prevailed exceedingly, na ikakava kila kitu. All right. All in whose, okay, tutaanza 21, najaribu kurukaruka. And all flesh died that moved upon the earth, both birds and cattle and beasts and every creeping thing. Notice, vitu za baharini hazijakufa. God alikuwa anafagia kila kitu iko kwa land. Hakuwa na business ya sea, ya ocean. So those fishes ama fish na mawhales hizo zilikuwa tu party time juu sasa si ni maji after all. So zenyewe hazingeweza kudedi. All in whose nostrils was the breath of life, they died. And every living substance was destroyed, which was upon the face of the ground, both man and beasts. Ati it is only Noah who remained alive, and they that were with him in the ark. And the waters prevailed upon the earth 150 days. So, kulinyesha 40 days and 40 nights. But maji kukaa juu ya Mount Kenya ilikaa 150, ndio maji ikaanza kupungua. Na in fact ukienda kwa verse 8, chapter 8, hiyo maji kuanza kupungua ilitake 3 months. Na God ni vile alituma wind ikuje ifagie maji. So tutasoma kutoka hapo. Wacha nipate maswali kutoka hapo. History ya Noah inakaaga jaba. Hata mi najua hii nayo inakaaga jaba kabisa. But usikii wisdom ya God hawezi ipiga. Wisdom ya God hawezi piga. Wasee wengi walikuwa destroyed juu wakifikiria Noah ako zake. Kwanza kaka mzae siku hizi kanavuta ndom sana. Unaona siku hizi hata kaongeagi na wasee. Ako kamzae kalikuwa kanaongeaga na God. 600, mzee wa 600 anaanza kuunda boat out of nowhere. Anaanza kuambia ni aje kutanyesha. Ah, mnajua mzae. Juu yenyewe sasa hii mzae wa 90 years aanze kukuprofesa hii, anaanza kukuambia unajua hii na hii ita happen. Unajua, yani unaanza kuona unajua wase wakishazeekaga wase huwaga wanatupa memory na wanaanzaga kufiatuka. I think hivyo ndio Noah alijajiago in his days. Waliona 600 manze umeenda sana. Si mayouth wa 20, mayouth wa 50, mayouth wa so moja, juu so moja ilikuwa bado mayouth. Mayouth wanashinda huu bazenga 600, wewe ni kwenda unaenda buda, kwanza unabonga sana siku hizi. But God alikuanga na purpose. Ati jini ya huyo jamaa tu ndio haikuwaga polluted. So what God alikuwa anataka kudo, alikuwa anataka kustart a new race, a new people, gene clean without contamination. Because kumbuka vizuri sana, Satan knew. Sorry, kutoka chapter 3 of Genesis, Satan alikuwa anajua man amepromisiwa kutakuja from the lineage of mwanadamu, kutakuja seed itakanyaga kichwa yake. So Satan alikuwa anataka kuchafua jini ya watu ndio Kristo asiwahi tokea. That was the mission. Achafue genes kabisa, genes, genes, genes. Lakini kuna mmoja tu God alipreserve, anaitagwa Noah. Alright? Huyu anauliza LB, nimeona swali yako but kidogo imepotea. Yes, Brahim, thank you. Yeah, itakuwa noma sana. Alright, so tunaanza kuchukua maswali. Watu wa TikTok, ukitaka kuingia kwa Google Meet, hii side ingine ni Google Meet. Kuna namba liko hapo kwa WhatsApp, kwa bio yangu. Chukua hiyo namba, ni text kwa WhatsApp. Utaingia WhatsApp group na utatokea the other side ya Google Meet, mahali unaweza washa mic uulize swali. But kwa mujibu wa TikTok hatuwezi pandisha watu because we are recording live hii. Ili hii mafunzo kesho tunaweza ipata kwa YouTube. So but kama unaweza type sawa, no problem. LB anauliza, are the Nephilims the ones that taught people witchcraft? Yes, they are the ones. Mpaka leo Mahali unasikia gati ye mababu wamesema, si mababu. Hakuna mababu wako hapo. Babu yako exist tena, alishakufa. Yeye amefungiwa mahali. Unasikia mababu wamekukubali. Mababu, hakuna mababu. Wao ndio majini, ndio wamefunza huyo jamaa. Huyo mchawi. Hizo ma mix, kumix herbs. Wao umwambia enda uchukue plant fulani, enda uchukue kitu fulani, enda uchukue fuvu la binadamu, puliza, weka, crush hiyo nini, hiyo ash, weka kwa, changanya na hizo miti, ongeleshea, then patia huyo mtu kwa hiyo shida yake. So wao ndio bado wanafunzana mpaka leo. So sio mababu, hakuna mababu hapo. Mababu wako dead. Ecclesiastes chapter 9:5. For the dead know nothing. That is it. When you die, this realm you cannot access. All right. I hope nimekujibu. Brahim anasema end times will be worse than the days of Noah according to the Bible. Ni ngori sana. Ngori sana. Itakuwa ngori. The first world ilidestroyangwa na maji. Naweza taka tusome 1 Peter 3:7. 1 Peter 3:7 in regards to that swali mtu wetu anauliza hapo Brahim. 1 Peter 3:7 inasema hivi. 1 Peter 3:7. 1 Peter 3:7. Mtu ameipata kwa Google Meet unaweza ipaste hapo. Mimi natumia manual. Natumia manual, natumia manual. Sorry, sorry. First Peter, First Peter, Petero wa kwanza. Huwa gonna explain poa sana. Nasema hivi. Pole, okay. First Peter 3 S, 10. First Peter nilikuwa nimefungua wapi? Nimefungua wapi? Nimefungua wapi? All right. Second Peter 3:7. Second Peter, all right? Inasema hivi, thereby the world that were. Kwanza napenda kusoma kutoka 5. And saying, where is the promise of his coming? Kwanza inaanza inasema 3. Knowing this first, that there shall come in the last days scoffers. Na I hope mmewaona kwa TikTok. Scoffers wako wengi. Scoffers ni watu wa kuchekacheka. Wanawaenjoy. Yaani hiyo kitu mna follow ni jaba. So uto tu mtu tutakuwa twingi. So usifikirie tutapungua. That's why mi ukienda pale kwa TikTok yangu kwa comment zone, mi huwa sishindi nikijibizana na watu. Najibizana na wewe kwa nini? Kwa nini wewe hujaambiwa? Mi nakuambia story ya Christ. Wewe naona kuja unasema, oh, you see these things, unajua this ni myth. Oh, tuwezi. Sasa mi ndakuelezeaje kama Mungu yeye mwenyewe hajakueleza, mi ndakueleza aje? Mi siwezi kueleza. Mi nimetumwa ni preach, sijatumwa kuconvince mtu. Alright? So in those last days nakwambia comment zone inakuwaga inawaka. Na huku nje wase wale huwaga wana preach wanakuanga na shida kwa comment zone. Wengine huwaga wana mute comment zone juu ya zile matusi zitakam. Mse hata anaweza lose faith. Ha? Mse anaweza lose faith. Caroline Nkatha, second Peter 3 kutoka 5 kidogo.
Okay. Alright. Poleni. Majukumu imekuwa mingi. So Second Peter 3 5 kutoka 5. In fact inakuwaga first Second Peter 3 yote. Caroline kadhaa. So unaweza ipin hapo ukitaka ama ujisomee kwa. So our scoffers watakam na watakuwa wengi sana. So mi huangalia kama preacher yenyewe wanashindago kuelewa. Ase ni mascoffers. Watu wanachekelea whatever unasema. Wanacheka. Wanakumock na hiyo story unasema. Kwanza siku hizi slang ni hiyo ni story ya jaba. So unapata preacher amekufa moyo. Kuna preacher fulani kadem kameanza I think juzi juzi ameanza kupreach. So the girl alikuwa ametransition from secular world to gospel mpaka akaanza kuvaa like decent. Bila kombe niliingia kwa comment zone kulikuwa kumewaka 1 month ago hivi, hiyo video akitoa. A very good preacher anaita Gomasi Maina. Masi Maina, kama unaona hii live, you know. So the guys walikuwa pale, wase walikuwaga pale kwa comment zone. Unaona mwambia sasa wewe ile siku hata ulikuanga ati, alafu alikuwa ameweka when the enemies, ati the enemy thought he had me but Jesus said you are mine. So alikuwa anamwambia, so si unaona anaweka mavazi ya dunia na mavazi ile sasa anavaa. Wase wanamwambia manze, when the enemy had you ulikuwa unakaa poa. Imagine such a comment. When the enemy had you ulikuwa unakaa poa. Mse mwingine anamwambia ni aje, hizo nguo za enemy, hizo nguo za enemy ndio nataka. Kama unaweza nipatia hizo nguo za enemy ndio nataka. Mimi nakwambia, unaona nang'ang'ana nang'ang'ana. Mimi sisemi ni vibaya kujibu comments, but scoffers huwezi wajibu. Mtu anakumock na hiyo kitu huwezi mueleza because amekuja war, amekuja kucheka, hajakuja elewe. So mimi sinaga hiyo time ya kushinda nikikuelezea. Alright? We enda uelewe mahali kwingine. Sio ni message. Wacha God akupatie conviction. Juu hata nikikueleza bado utakataa. So unataka tu tucheze. For this they willingly ignore. All right. Scoffers will come in the last days, walking after their own lusts, and saying, these scoffers, where is the promise of his coming? For since your fathers fell asleep, all these things continue as from the beginning of creation. Kila kitu ni kawaida. Wacha mambo ya Yesu kurudi hapa ati kutoka kwa mbingu. For this they willingly are ignorant of, that by the word of God the heavens were of old, kabla Noah, and the earth standing out of the water and in the water. Thereby the world that then was, being overflowed by water, perished. But the heavens and the earth, which are now, by the same word of God are kept in store. God amenyamaza tu hivyo. Reserved unto fire in the day of judgment against the ungodly men. So, in this dispensation, haitakuwa kama kuoverflow na maji. God hatamaliza na hiyo design. God this time ni moto itachoma dunia. Na kama Mungu aliweza kuoverflow maji ika go through the whole earth na ika cover the face of the earth kabisa, moto pia anaweza. Nyinyi mnafanyaga geography, mnajua poa sana. Hii jua ni kali sana, ikisonga ka inch hivi inakuwaga ni ngori. Ikasonga tu karibu na dunia, dunia hatuwezi survive. Yaani imeshikwa tu hapo na God. Hii dunia ni mambo bad, mambo bad sana. Tunaweza kufia huku na joto. Now, chini ya miguu yako, you know it very well, kuna moto umekanyaga huku chini. Volcano. Na volcano si jaba, iko hata Google utaona volcano iko down, na kuna mavideo za volcano inachemkaga design nyingine, imechoma mpaka mawe, mawe inakuwa uji.
So God akataka kumaliza world, Mr. Mwai. Ai, very easy. Anafungulia fire from within, of which mi najua hivyo ndio atafanya. Atafungulia vile vile tu alifanyia kina Noah, hivyo ndio atafanya. This time hakutakuwa na kuescape. Maji, moto itatoka chini kwa dunia na bado moto itatoka juu kwa jua. Malachi chapter 4. Check it, iko. So that this world, the Bible inasema iko reserved. Kwanza anasema iko put in store for that time because of fire. So kuna day moja, hiyo gari yako, hiyo nyumba yako, hizi makeja ziko jiji, tao, za mabigi, sijui zijengwa na mabilioni ngapi, there will come a time zote zitakuwa chini, zitakuwa molten, zitachomwa na moto. Sikia vile inasema ati, but the heavens and the earth which are now by the same world are kept in store, reserved unto fire. Umeona ameongeza jina ingine, the heavens. Ile the days of Noah, heaven haikuperish, the earth iliperish peke yake. The heavens, the heavenly beings hazikuperish. But this time round, God not only ata destroy the earth na moto, but kutakuwa pia na spiritual fire itakuwa in the heavens, na hiyo ndio itachoma akina Lucifer na the fallen angels na majini. So this time round hawataweza kuescape. Nahum, the book of Nahum inasemaga, one, inasemaga, the time that is coming, they shall perish, and evil ama wickedness will not rise the second time. Like this time round, God anamaliza even the Nephilims, anawamaliza kabisa kabisa, na Satan hataweza kuexist tena. In the days of Noah aliendelea kuexist, but this time round ni moto, heavens, in the heavens and the earth. But beloved, be not ignorant of this one thing, that one day with the Lord is like 1,000 years, and 1,000 years as one day. Yani wewe, kulingana na wewe, God ni kama amekaa sana, lakini kama ni 1,000 years tunaangalia ni 1100, si ndio? Tukirudi nyuma 11, 1000 years ni 1100. 1100 mpaka 2000 millennium. According to God ni kaa siku moja imepita. That is what the Bible says. A day with the Lord is like 1,000 in the earth. Hao ni mababu wangapi? 1,000. Hao ni mababu 100. Mababu 100 wako. So going back to Christ, mababu wako wameishi 20 peke yake. Kama babu yako ameishi miaka so 20 generations. Right? So kwa God siku si ati zimekaa, a day kwake ni kama 1,000 kwa ulimwengu wenyu. Na pia inaweza kuwa kwa ulimwengu wenyu one day, mambo ile ime happen in the heavens ni kama 1,000 years. So bado unaweza invert. Alright? So time yake si kaa yetu. So these scoffers watakama wakisema, where is Christ? Huyu mlituambia anarudi, where is he? Na kesho ndiyo nasikia ni rapture, si ndio? Tomorrow is rapture. Watu wa rapture najua mko area area, mmesoma TikTok, mmesoma YouTube, kesho ndio rapture. Sasa situngoje, right? Let us wait. Walisema ni 23rd na 24th, the day of the trumpets ya Israel. 23rd nimeota na nimeonyeshwa na Christ gani? Because ukiwaambia wase, Bible imeandikwa for no one knows but only the Father. Wanasema hapana. You see, that is an idiom in the Hebrew language. It is like that feast you do not know itakuwa 23rd ama 22nd. So Christ alikuwa anasema kwa idiom. Sasa ni sawa, ni idiom ya Israel. What about First Thessalonians chapter 5. What about Matthew 24? Inasema Christ will come as a thief. So if kesho ndio rapture na Yesu alisema atakam as a thief, kwani huyu thief anakuambia anakuja lini kuiba? Haiwezi. That analogy ya Christ being like a thief anakam, yani atawapata off. That is what Christ anasema. So hakuna rapture watu wataambiwa itakuwa day fulani. It is impossible. It is very impossible. Because atakuja kama mwizi, hata kuwa amekuwaeka rada. So ni day watu watakuwa tu wanaendelea kila kitu fiti. But Christ atatokea that day, watu bado wanaendelea na life yake. Atakam kama mwizi. Inasema hivi, but kama ni kesho hiyo rapture, mi niko sawa. Sijui Haron uko aje? Haron from Mombasa mkiwa na Audifasi. I don't know mmeingia kwa ngori gani. Maybe mko, like, I hope nyinyi wasafi.
Sisi tuko sawa.
Na Audifasi hajaingia kwa mitego mitego mingi huko. Audifasi wa professor, sijui ako wapi leo. Professor wa Mombasa. Now, 10 inasema hivi, but the day of the Lord will come as a thief in the night. Ndio hiyo imerudiwa. In which the heavens shall pass away with a great noise, and the elements shall burn with fervent heat, yani moto kali. The earth also and all the works that therein shall be burnt up. Kila kitu itachomwa. Seeing then that all these things shall be dissolved, kama hiyo molten stone, unaelewa that molten stone, and the elements shall melt with fervent heat, yani moto kali sana. Nevertheless we, according to his promise, juu tutakuwa si tutakuwa najua tumeenda in those realms, look for the new heavens and the new earth, wherein we dwell in righteousness. Now, just like Noah, days zake maji ndio ili overflow ikaua wasei, na God akaanzisha life mpya na mtu anaitagwa Noah. Ni the same leo hii unaambiwa uingie ndani ya Kristo. So history ya Noah, it is a typo, it is a ni symbolism. All right? The ark ina represent God. Ina represent God. Now, unakumbuka hovering above the face of the waters. That is the body. Christ ndio Noah. And that door ndio Noah, ndio Christ. Christ alikuwa anasema kwa John chapter 14, alikuwa anasema aje? I'm the door, right? You cannot come to the Father but only through me. It was only through the preaching of Noah that people came to the what to come to the ark. The ark is the Father. The ark is the Father. You cannot come to the ark without Noah. That door ilikuwa moja. So there is only one way ya kukupeleka kwa the Father, and that is through Christ. Christ is that door. John chapter 10. And he said unto them, I am the door. Right? John chapter 14, 6 inasemaje? No man can come to the Father but only through me. So the ark is the Father, right? Hatuta perish juu tutakuwa ndani ya Christ. Remember, in the book of Corinthians inasemaga, for we are in Christ and Christ is in God. These 8 people, they were in Noah. The wife alikuwaga saved kwa sababu ya Noah. The wife was not righteous. Right? Walikuwa wanatumia righteousness ya Noah. The sons, Japheth, Ham na mtu anaitagwa Ham na Shem, they were not righteous. They were not. They were not righteous, but walikuwa wanatumia righteousness ya mzae wao. The wives to these sons Walikuwa wanatumia righteousness because wako attached, they are one with the sons. Alright? Ni the same na wewe. Leo hii you don't have your own righteousness. You are using Christ's righteousness. 2 Corinthians chapter 5 inasemaje? God was in Christ reconciling the world. Ni the same pia na sisi. We are the righteousness of God in Christ. All right? So you don't have your own righteousness to enter this ark. We are using Noah's righteousness. We are using Christ's righteousness to enter into the Father, who is the ark. All right? Now, the time ark maji iliisha, ikasubside, there was a new earth after that. Na kila mtu mwingine alikuwa ameperish. It will be the same after Mungu ashafagia kila kitu na moto. 2 Peter 3, it is reserved for fire. Now, after that fire ishatoka in the volcano na ile ingine itoke from the sun, hakuna mse ata exist, hakuna mse ataweza kusurvive isipokuwa tu watu wale walikuwaga kwa Christ. Why? Because they themselves are fire. Fire cannot burn fire. 1 Corinthians chapter 6 inasema whoever is joined to the Lord is one with him in spirit. The Spirit of God is the consuming fire. Deuteronomy 4:24. So fire cannot burn fire. So we will not be burnt because we are already fire. All right? Entering in Christ, you are safe. Now Christ is in God. So we are hidden. Our lives is hidden. So sisi hatuta perish. So that is a call, by the way, for repentance. Kama hutaki kuburn, na nakwambia, na mimi ushinda nikirudia. Hata leo kama niko na homa, nitarudia tu tena. Hii story unasikia ni ya jaba. Pia wao siku ya Noah walisema ni ya jaba. There is similarities. Na umesikia, in the last days shall come scoffers, wa kuchekacheka. Ukihubiri wanasema huyu jamaa, hii ni jaba, hizi story gani? Kwanza wanaletaga kadi ya mzungu. Wanakuambia hii story ni ya mzungu. Hii imeletwa na mzungu. Kwani wewe mwenyewe hujaijisomea hii Bible? Uone in the book of Acts that that Ethiopian eunuch alihubiriwa na akakuja Africa. Na we were trading, this was Kushland. So mababu ya mababu yako siku za Kristo walisikia message hii. Si mzungu, mzungu hakuwa amekanyaga Afrika. So mababu wako walisikia. In the day of mpaka kulikuwa na Mkikuyu in Jerusalem. Why? How can we know? Ni ati hiyo day akina Peter walianza kurabasaika. Kila mtu alikuwa Jerusalem alisikia lugha yake. Au ma disciples wakirabasaika. Na Bible is very clear, imesema all tongues of the world. So kulikuwa na Mkalenjin, kulikuwa na Mganda, kulikuwa na Mchaga, kulikuwa na huko chini Wataita. Moja moja ama wawili walikuwa wameenda trading kwa sababu kulikuwa that Passover, wase walikuwa wanaendaga kusikiza story the God of Israel. So your forefathers used to travel kwenda Jerusalem. Na they came back and evangelized kabla mzungu. Alright? Kabla wewe mnasema 1844 akina nani? Alikuwa anaitwaje yule tulikuwa tunasomaga kwa GX? The missionaries 1844. 1844 si wako late sana. 1800 after years ndio wanaleta story. Mababu zetu, mababu wa India, mababu wa the Mayas in the Americas, Europe, huko Scandinavia, huko juu, wote walikuwa washasikia juu mtu wao alikuwaga in the day of Pentecost. It is very clear.
So don't say mababu wetu hawakusikiaga the Bible, so wataenda wapi? Walisikia. Na ni vile tu saa hiyo unasikia. Alright? Walisikia. This gospel imepreachwa all over the world. So 400 AD walikuwa wanasikia, 200 AD walikuwa wanasikia, 600 AD walisikia, isipokuwa saa 600 AD ndio utu tu these other fellas ndio waliamka wakaanza kuandika Bible yao tena wakisemaga ati kuna wamepatiwa sijui na God zikiendaga zikiteremka na ni copy paste, isipokuwa saa kutwist kitu kidogo kidogo. Alright? So they had it. So they have no reason. Also wewe hauna reason leo hii. Usipoingia kwa that ark inaitagwa God through Christ, utahangaika. That day itakam. Na iko karibu sana. Na mimi sikwambii the end of the world. Juu the end of the world is not near. Sahi tu ni birth pains zinaanza. But your death iko karibu. Kifo yako iko karibu sana. Than even you know. Iko karibu. Uko na miaka 40, si hata tukupatie miaka 100. Si umebakisha 60. Wewe ushaiona mtu wa miaka so? Mtu wa miaka so hata kutoka 90 anakuwa amechoka mbaya. Sasa huyo ni wewe, si uko 40? Wacha hata tukupatie 100, live long. Umebakisha 60 years. Kama umeishi 40 years na umeona zikienda kama upepo, nani anakuambia 60 years hazitaisha? Zitaisha, utakuwa 100. Then you will die. Then you will face now the Lord. Na ile message you will ignore. So enter the ark. The fire is yet to rain. Ita rain. Hiyo ni sure bet. That is sure bet. So acha tuendelee kuchukua maswali. Tuna question: after the world is cleared with fire, life will start again. Yes. Life will start afresh again. But this time round, this world na this earth na heavens God atamake itakuwa fiti kuliko hii ya Noah. Because number one, hakutakuwa na sin. Number two, hakutakuwa na death. Number three, utakuwa na glorified body na utakuwa na God face to face. Mtakuwa mnaongea na God face to face na unaanza kuelewa mambo mingi za God for eternity. This glorified body utakuwa unaishi on earth, lakini bado utakuwa in heaven. Yani makao ya Mungu itakuwa one with the people. Revelation chapter 21 iko very clear. Then I saw a new heaven and a new earth, for the old one and the nini had passed away. This passing away, si ati hii world itatoka iende alafu kuletwe dunia ingine, hapana. Just like in the days of Noah, maji ndio iliosha dunia kwa dhambi. This time round, moto ndio itaosha dunia. So dunia itaanza ikisha melt vizuri, ichome kila kitu na ile moto ya juu, na in the spiritual hivyo hivyo, then ita solidify. Malachi chapter 4, for those guys they shall be ash under your feet. Imeandikwa, iko very clear. Malachi chapter 4, andika tu mahali wewe utasoma. Malachi chapter 4. Now that is the new earth. It has already come. How has it come? Ni through purging ama through cleansing by fire. Si ati hii world kuna mahali itaenda juu. Ukisema hii world itajahama itoke, wewe mwenyewe sasa utajicontradict, na mtu akataka kukushika anaweza kushika. Mtu mjanja atakushika kama hujui Bible, atakushika na Ecclesiastes chapter 1. Anasemaga one generation comes and one generation goes, but the earth remains forever. Ala, kwani Bible inaweza kuwa imejicontradict? This earth abides forever. Then Revelation chapter 21 inasema ati this, then I saw a new earth, a new heaven, for this had already passed. Bible no, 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 si kujicontradict, ni kuoshwa. Hiyo kuoshwa na moto, new one has come. That is the new earth now. You see, and the heavens. So utakuwa unaweza kuishi duniani na bado uko duniani ndio mbinguni the same time. Mahali huko ndio hapo. Wasa watakuwa bado kwa earth.
Lakini earth imeshikana na heaven. Inasemaga, and the tabernacle of God is with men. So heaven ataimerge ikuwe one. Na hiyo ndio ile prayer Christ alitufunza. Alikuwa anasemaje? Thy will be done here on earth as it is in heaven. So hiyo prayer itakuwa fulfilled. Whatever God anado in heaven itakuwa similar kwa whatever tuna ina happen on earth. So the earth and heaven itakuwa one. Alright, hiyo nimejibu. Alright, naona maswali zinakimbia kimbia, but niki over explain, don't worry. You can just nini tena. Pin masi. Doreen from Google Meet. Naona mkono yako ilikuwa juu. Doreen. Doreen.
Yeah, Jesus Church.
Doreen. Yes. Amen.
Yeah. Juu hizo giants ulisema nini hazikudedi, so zili exist underground, 'cause ulisema hizo spirits haziwezi kufa
Okay, unajua?
wakati wa destruction ya Noah.
Okay, you see, jini, Nephilim, hybrid. Ukidestroy the world na maji. Na hapa ndio wase wanashikiaga. Kuna wase wanasemaga the time then in the days of Noah when world ili overflow na floods, then ikawa Nephilims, those Nephilims now became demons. Okay, kuna wase wanasema hivyo, lakini sasa swali yangu ni Nephilim ako na citizenship ngapi? Do you know jini haiwezi drown? Na jini huwezi choma na moto ya dunia. You cannot. So jini iko na citizenship mbili. Anaweza ishi duniani na anaweza ishi chini ya bahari. Chini ya bahari mi namaanisha in the spiritual realm. Maji ilinyesha wapi? In the spiritual realm ama the earth. Ilinyesha on the earth. But this time round kwa Second Peter 2, it is very clear. It is not only the earth itakuwa destroyed by fire, even the heavens. Heavens ni the spiritual realms. Pia moto huko itawaka. Pia moto huko itawaka. Yaani God hii time anamaliza kumaliza. Ile unasikia sasa kufinish kumalo. Anamaliza kumaliza. Na hakuna sin ingine itarise. Not even the devil. These guys will perish. Nephilims will perish. Their fathers, of which ni the fallen angels. Yeah? Bene, wanaitago Bene Elohim, the fallen ones. Those guys will perish with their fathers. They will perish this time round. Hawatawahi kuja kwa dunia tena. Those guys will perish this time round. Then Audifasi anauliza, demons wametoka wapi? Demons, you see, demons ni jina mpaka ya shetani. Satan is a demon. Satan himself is a demon. Because ukiangalia Christ akiambiwa anatumia mapepo, anatumia nguvu ya mapepo kuheal by the Pharisees. Matthew chapter 12 anasema wewe unatumia nguvu of the prince of the demons. If Satan is the prince of the demons, na hao ni watoto wake, who is he? He is also a demon. So that's why hata the study of shetani, fallen angels, kila mtu inaitagwa demonology. Haitagwi satanism, inaitagwa demonology. You are learning even Apollyon, the fallen angel. Una learn Satan himself and the six generals, watu wale wameshikilia 666 in the underworld. Hao watu wote ni demonology unasoma. So all of them are demons. But sasa kwa vitengo, Mr. Audifasi, ndio tofauti. Fallen angels, huyo ni malaika clean, ana ubinadamu ndani. Ni kama the equivalent ya kina Michael na kina angels wengine. But sasa ikikuja Nephilims, the hybrids, wako na uwili, wako na umtu na wako na fallen angels jini yao.
You see? Ni kama Yesu. Yesu ako na udunia, ubinadamu na ako na Mungu the same time. Christ is a hybrid. Spirits can give birth with men. It is in your Bible. All right. So angels wanaweza possess mtu. No, no, listen hapa kwa kupossess. The representations. Okay, the representation of these fallen angels, malaika clean bila umtu. Their representations are their sons and daughters in the world. Ni the same na God. God representation yake in the world, this realm ya nyama ni wewe. So huwezi ona spirit akitembea tembea. Alright? But sasa ikikuja kwa kitu inaitwa possessions, they can possess. Wanaweza ingia mtu na wafanye kitu na atoke. They can. Those demons, they can. They can. They can. Those hybrids, they can. Very, wanaweza. Hybrid anaweza ishi ndani ya mtu na atoke. Si Yesu wewe kwa Biblia yako au difasi. Christ amesema, Christ ni hybrid. Amesema, "And I shall be in you." Zuzi, Christ haja kupossess but ameingia tu ndani yako. Alright, I hope Audifasi nimekujibu. Unclean spirits. Then kuna evil spirits. Evil spirits of which ni unclean spirits. Those unclean spirits ni naweza sema ni the spirits zile wanatengenezaga ikiwa consequences ya them kudiffer na the law na the what God requires. These guys unasikia ni majini na whatever na the fallen angels. What they do, they manifest, huwaga wana manufacture evil spirits. Kama sai cancer na hizo magonjwa zingine, unasikia HIV nini nini nini. These are spirits. These are spirits. Ni kama in our kingdom, the spirit of wisdom, I'm understanding. Wao pia wako na hizo spirits. Alright? Na those spirits, sitaki kucomplicate vitu sana, but ukisoma Revelation chapter 12, those spirits shetani anazitoa hata kwa mdomo yake like a flood, ili kubeba kanisa iangamie. So the spirit of lust, it is an evil spirit. Shetani anaitoka kwa mdomo. So that evil spirit, it is the transgression of the law. Like God anakwambia do not lust, then una lust. Ukilust you are creating. Ina exist. So kama wao wame lust, so that spirit ana possess. Akipossess that spirit, anaweza semaje? Anaweza, nitatumia jina gani? Nilikuwa nataka kutumia jina ya Kikuyu. Anaweza Kikuyu anaweza jua kugwatia, kugwatania. Sasa nitatumia gani? Like anaweza kurushia that spirit. Anaweza kurushia that spirit. It is like the spirit of anger. You see the spirit of anger? Nikuonesha vile spirits, my evil spirits waga zina, kama mimi nimeingiwa na evil spirit ya anger, nimekuwa angry. Nimetoka hapa nimekam job. Kwa job, kwa ofisi, msee alikuwa tu clean, beshte yangu alikuwa clean, alikuwa ametoka kejani akiwa so happy nini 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 nini. Then mi nikam tu confrontiane na yeye kwa sababu amenikanyanga. Alright? Tukikonfrontiana na yeye tuanze kuargue, ile spirit niko nayo inamuingia automatically. Na yeye sasa anabeba that anger, that spirit of anger. Anangoja afike home jioni, anapelekea bibi yake. Hamjapika, si ndio? Kujeni hapa. Anapelekea nani? Bibi yake. Bibi yake na yeye kwa sababu watoi hawaelewi 5 plus 5 minus 2 nini nini, anagonga mtoi with anger juu amekasirishwa. Hii spirit sasa imeingia mpaka watoi. Watoi wanakasirika kesho asubuhi, hata bado wako na makasiriko, mother alinipigaje na mwiko nini, wanaingia chuo. Anger bado inatembea. Wanafika chuo, katoi fulani, oh, bari.
Wanaanza sasa ile spirit inaingia watoi kwa shule, inaanza hivyo, inaanza. That is how spirits waga zina move. Spirit ya lust iko hivyo hivyo. Alright? Na pia through sexual immoralities, ma spirits zinaingiaga kuruka. That is how these things work. The spirit ya HIV, HIV, it is a spirit. Kuna mara mbili ya diseases. Alright? Kuna mara mbili ya diseases. Number one, disease ya kwanza ni disease kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Kama sasa mimi niko na mafua na mwili yangu iko very weak leo. Now, hiyo ni udhaifu wa binadamu. Kwa sababu maybe nilisikia hata mkidi wangu anakohoa, maybe aliokota kwa beshte yake ameniletea. So kuna hiyo udhaifu wa nyama. Lakini disease number two, disease number two inakuanga orchestrated na Satan. Satan ndio waga analeta. Unarushiwa. Kuna watu wanarushia goa mpaka HIV. Like huwezi jua mahali ulitoa. That is how things work. Hata cancer the same. Like these guys wakaamua kukua wanakuwa. Na hivyo hiyo ndio agenda yao. That is their agenda. Wanaweza kuwa anytime. But si atu yuko kwa nini yao, kwa domain yao. Si tuko in Christ. Ni ngumu sana kukua akuwe na such things. So these are spirits. Spirits ni mob. Spirits ni mob. Na kitu kingine ningetaka Gaudi Fasi, koja sasa mtu akicast out, ana cast out nini? Demons, evil spirits ama Nephilims. Hizi vitu zote zinaweza possess msee. Jini inaweza possess mtu. Jini inaweza some. Kwanza sitaki kuongea sana, lakini there's a religion inakusomeaga kitu fulani. Ikikusomea hiyo kitu alba inaitwa alba something. Wakikusomea hiyo kitu unapatwa na hizo vitu. Kama sahi mtu best yangu, kitu yangu imeibiwa, naenda kwa hawa watu, that religion. Huyo msee wao, huyo pasi wao anaanzaga kusoma kitu fulani kwa hiyo kitabu yao. Anaanza kusoma, akisoma hiyo kitu itapata huyo msee ameiba. Uchawi. Unaona? Ana commission those demons ama those nini? Ni kitu moja. Wanaenda wanaingia huyo msee. Jamaa anarudisha hiyo kitu. Saa zingine wanakujaga wamevura tumbo. Uchawi. You see? Na ati ni God tu wana worship wapi? Mungu mgani? Jaba. Kuna Mungu kama huyo.
Ama nyuki.
Unaona? Ama nyuki, msee anakuja na nyuki. So demons, nini? A Nephilim inaweza possess mtu, jini, na ifanye anything inataka kufanya na inaweza itoke. Ni the same na the evil spirits. Time walikuwa wanaongelesha Christ. Walikuwa wanajiita legion, walikuwa wanasema sisi ni legion, yani kikosi cha malaika. So these guys waga wanazaana. Wanazaana. Na kuna matabaka mbalimbali. Kama spirit ya poverty. Poverty is a spirit. God didn't create poverty, but iko created kwa sababu ya the transgression of the law. Sijui kama unaelewa. Kama sahi let's say serikali imesema, let's say hakuna spirit of thief ya kuiba. Serikali imesema usichukue mavuno kwa shamba ya mwenzako. Wewe umevuna, what have you become? That act ya kudeviate from the law inakumake mwizi. Now that spirit ya wizi unaweza enda kwa mtu mwingine na mfanye hivyo na imuingie. That is what I'm saying. Hizi vitu, when you transgress the law you make, right? That's what unasikiaga in the first in the book of Hebrews inasemaga, in the book of Hebrews inasemaga, if I nirudie zile mambo already nilikuwa nimebreak, I make myself a sinner. So you can, even though uko saved, but you can make yourself a sinner again.
Unaweza ingia kwa hiyo mix, unaweza kuwa mlevi. Sasa uitwe mlevi, ni hiyo spirit tu itarudi. Christ said, when an evil spirit goes out of a man, like when you get saved, si ulevi inatokaga. Ulevi is a spirit, the spirit of alcoholism na whatever, hizo takataka zote, masturbation nini, that is a spirit, right? Ile spirit inakuwa oppress kwa poverty, sio inakuwa oppress kwa masturbation. Masturbation is spirit. Now when it goes out, inaendaga through dry places, ikijiuliza, "I will go back to my house, nicheki ama kuko na rada safi." Ikirudi ikipata hakuna occupant, of which ulikuwa unafaa kuweka the Holy Spirit ndani. When that spirit comes back, itakam na zingine saba evil than itself. So what are they coming to do? Masturbation, to influence you ndio uweze kumasturbate. So this time round utakuwa masturbator mwingine deadly kuliko vile kabla icastiwe out. So ni clan. Hizi spirits zinakuwaga na clans. Kuna spirits za poverty clan. Hata ukienda kwa Erica utasikia hizo masermons zao. It is here. It is even in the Bible, in the book of nini, Isaiah chapter 14. Ukiteremka utaona the seeds of the wicked people. They shall never be renowned. Na God anaambia man, rise up, make sure hao watu hiyo wajachukua the cities. So wako na kuna poverty, kuna hizo ma disease, kuna nini, kuna manini, yani kila kitu ina influence, inapata man. Kuna za divorce, kuna za masturbation, kuna pornography, nini, hizo zote ni ma spirits. All those are spirits. I hope Audifasi, I think nimekujibu, I don't know. Wacha tuingie kwa Google Meet, bado naona maswali hamjainua mikono. Hybrids are responsible for this advanced technology that human mind can't fathom. Erica Mukisa. Yes, it is true. These Nephilims, hybrid people, ndio wameleta hizi advancements zote kwa world. God alikuwa amepatia mwanadamu a very easy task. Lima shamba, maintain the world, hivyo tu. Chunga ng'ombe, nini nini, hivyo tu. But ase walileta technology zingine za maajabu sana. Za maajabu. Ati ningekuwa Google Meet but net ina angusha leo. No problem Audifasi, no problem. Inasema Massive Henda, please pin for me. Alright, okay. Hybrids. Nimekuwa zikijaribu of late lakini the thought of it where these guys are there. So what they do, waga wana work na ma agents. These agents ndio mnaitaga wachawi sasa. Mchawi ni mwanadamu but ako yani, naweza semaje, ako na contact ya underworld, so uwaga wanamtumia in the world of man. Unaweza mpata mchawi hakuna vitu fulani ako nazo, anaweza roga akipitia nini majini, like huyo mzee ni wa majini. But mwingine unaweza pata awork na majini, anawork na familiar spirits of which zinaitagwa mizimu, right? So hizi vitu yani ni vitengo mbalimbali mbalimbali sana mbalimbali sana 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 sana. So mchawi si mchawi tu, kuna wachawi wanawork na vitu fulani, na wale wachawi wa vijiji ni wale wadogo, wale kubwa wakubwa wanakuwa kwa tai, na some of them wako kwa parliament zenyu, some of them wanakuwa kama presidents, some of them, hiyo ndio unasikia sasa vitengo kama the Freemasons, you see, hao ni wachawi wakubwa. That's why unaonaga mse fulani mkubwa pale haezi rogeka tina. Hata ukaenda kwa mchawi ati uroge mse fulani, anashindwa wewe unafanya nini? Hata wataua huyo mchawi juu huu ni mdogo, wale ni wakubwa wako kwa tai, right? Masorcerers. Naona kuna swali moja inakaa kabla tuende Google Meet. True. Na pia ukienda kwa hizi secret societies, Kuna vitengo mbalimbali huko ndani. True, nilienda Egypt and those pyramids were not at all built by normal people. Must have been Nephilims. All right. Speculations, yeah. Mkuu, hebu ni show mbona watu hunichukia bure. Hunichukia bure hadi strangers. Maybe hiyo ni spirit ya rejection. Receive Christ as your personal savior. All right. Google Meet. Mtu ako na swali ya Google Meet? Watu ni wengi sana. Sioni mikono saa zingine. Naona kuna Dorin, umeona wefue?
Cha difference ya mchawi na ule right runner ni mgani? What's the difference?
Night Runner. Night Runner hizo ni vitengo za chini sana za mashetani. Huyo tu ni mtu tu anatoka mbio. Then ako na craving ya kukula nyama, kufanya kitu fulani. Those are just, hawa ni watu wa level ya chini sana night runners. Ni wadogo. Na wachawi huwaga wanashindana kwa nguvu. Ni kama mapasta, mapasta wote watoshani. Chalo. Chalo.
Praise Jesus. Praise Jesus, teacher.
Amen, amen, amen.
Ni difference ya nataka kujua una differentiate aje between Nephilim, evil spirit na ya hizo majini hizo. Like because I think si ni ziko, how do you know them? Like zote zina deal na mind na soul.
Yeah. Zote si kampuni, kampuni ni moja, kingdom ni moja. Like yote ni Satan. Satan unajua Satan si mtu. Satan ni evil. Yaani Satan ni, naweza semaje? Satan ni jina ya the enemy. Satan, Shaitan in the Hebrew inamaanisha enemy. Alright? Huyo jango wase wanaitaga Satan, jina yake officially inaitaga Lucifer. Huyo ndio the prince of the air kwao. Like huyo ndio king of kings wao. Yaani these guys wamekaa chini wameona, wacha tupatie huyu kijana hii nguvu. So wanampatia nguvu yao na iko kwa Biblia yako. Wanampatia nguvu ndio aweze kurule. Akona mamlaka pia, akona throne yake, so powerful. But pia hao maangel wengine wana come together. Christ said, this kingdom doesn't fight against each other. Wana work together. Alright? Lakini sasa wao ile kitu waga wanafanya, they compete. In Christianity we don't compete. We complement. Mi sifai kushindana na pasta mwingine wa kazi gani? Analeta watu kwa kingdom. That is good. Lakini kwa kingdom ya darkness waga wana compete. Waga wana compete, ni nani atakuwa na kitu fulani, nani atakuwa na kitu fulani. So ukiwa na that spirit ya mashindano, we jua we ni wa side gani. Kuna spirit inakusumbua. Ukiona msee na kashati kampya ati hata huwezi sema ako kashati ni kabaya, ni vile yani unaumwa asubuhi ifike uende ukanunue shati yako. Hiyo ni spirit ya competition, na competition is very evil. You must complement because wewe unakam na speaking in tongues, mimi nakam na teaching, mtu mwingine anakuja na healing, mtu mwingine anakam na kitu fulani. We are working together for good. Alright? Yeah. Ni kama mwili yako ianze kujipiga, macho itaki kuona, masikio itaki kusikia, miguu sasa itaki kutembea, tumbo iko na njaa, itafikaje kitchen? You must work together. Kama mwili yako ina work together, how comes in the body of Christ hawataki ku work together? They must work together. These guys, they must. It is a must. So we don't compete, we complement. I hope Chalo nimekujibu.
Kabisa nimeelewa. Thank you.
Alright, yeah. Alright, naona maswali zingine na masi. Yes, Caroline.
Asanteni, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante teacher kwa nafasi. Kuna hili jambo nilikuwa nataka kuuliza. It's about the book of Enoch. Tunapata about all that Nephilims na katika kitabu cha Enoch kuanzia 7, 8, 9 ndio inafundishanga in deeper kushinda hii Biblia wanga tunasoma. Na kuna mtu aliniambia since hiyo the book of Enoch haiko kwa hii Biblia tunasoma, tufai kuisoma. Is it okay?
You see, the book of Enoch, kidogo tu. The book of Enoch, it is a fabrication of the truth. Inakaa iko na kaukweli kwa sababu imetajwa kwa the book of Jude, but it is not the truth. Ukiangalia the book of Enoch poa, mi nimeisoma yote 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 yote. It is false. Haiagree na the other scriptures. Hii Biblia yote kutoka Genesis mpaka Revelation ina agree. That is how you know scripture. So if you do not know this, what contains here, utaingia na the book of Enoch. Kuna Christians sahii wameembrace the book of Enoch. Imagine Enoch himself is the mediator between the fallen angels and God. Mpaka anasimama mbele ya God, anaanza kuambia God, God ase wasikize. Sasa kutoka kwa Biblia gani surely? When you read the book of Jude, Michael himself, hata in the book of Zechariah, Satan was standing before kando ya mtu alikuwa anaitwa Joshua the high priest. And the angel said to Satan, "The Lord rebukes you." Yani hawananga time ya the fallen angels. They know mliasi. Satan is very deceptive. So this time round unapata Enoch anaanza kuwa the mediator between God na the watchers. From which Bible? Mbona I agree? God already asha pronounce judgment ya Satan. Mpaka Christ our Lord alisema, "Then I saw Satan coming down from heaven." Na judgment yake, the prince of this world is already judged. Then another book inajitokeza inaanza kusema ati kuna mediation between God na Satan. Jaba tupu. The book of Enoch is a fabrication, ni uongo. It is a lie. The book of Thomas, the same. Ati the kwanza the book of Judas, ati the hidden knowledge. Hey, yeah. Si ni hivyo hivyo Genesis chapter 3 imeandikwa. The same imeandikwaje? Satan kitu anafanyaga anakuoneshaga haina shida, lakini kuna kitu ingine we hujui. Kuna kitu ingine hujui na unafaa kuwa unajua, kwa sababu sasa ukijua utakuwa mjanja. Sasa kitu yote itakuwa complete. Ni the same anadanganya watu leo hii. Kuna kitu hujui na yuko hapa. Mbona mnapatia 66 books? Why? Kwa nini? Kwa nini mnapatia 66 books? Oh, ni kuna hidden knowledge huko nje. Weenda kwa hizo hidden knowledge. Utakuja umeyumba yumba kwa Kristo, kwa faith yako kuruka. Galatians chapter 1 verse 6 inasemangaje? If me or any other preach another gospel than which you received, let him be accursed. Ukiruka some few chapters kwa Galatians 1, anarudia tena, anasema if another gospel is preached ile hauku receive, let him be accursed. So saa hii in this dispensation knowledge ina increase. Mnaambiwa ni aje? Kuna another hujui mambo mingi. Enda usome the book of Maccabees, enda usome Sirach, enda usome the Gospel of Mary Magdalene, mahali Yesu alikuwa anapenda Mary Magdalene. Ati gospel, wacha akina Peter. Mary Magdalene ndio alikuwa na kopi mzima sasa ya gospel ya ukweli, si ni hivyo kitabu yake imesema? Akina Peter shadow, yeye ndiye aliachia ufunguo sasa ya gospel.
Jaba. Bible yako imesemaje? Imesemaje? Wanapiga ile kitu iko kwa gospel. So watu wanasumbuka, watu wanachanganikiwa, which is which? Kaa kwa the 66. Hata hujamaliza. Kaa hapo, unaenda wapi? Ha? Ni wapi sasa tena umeanza kukimbia? Ati the Book of Enoch. The Book of Enoch umesoma nini? Kitabu ile kwa Nahum. Umesoma Hagai ukamaliza. Hagai iko Old Testament ama New Testament? Enda soma 66 books. Utaelewa zaidi story ya God. Hizi zingine ni wanakulisha watu tu jaba. Ni very serious. Na Christians wametupwa. Wanafikiria kuna kakitu kako huko nje. Mpaka ule demo wa YouTube. Ule demo wa YouTube ako na followers wengi, ule dem amekuja juzi na mavitabu za Gospel of Thomas, Gospel nini, anasema hizi zimefichwa from these 66 books. Why? They have hidden knowledge. Ametupa rada. Ametupa rada. Ametupa rada. That woman ako na mafollowers ameanza na L. Mimi sitaki kurelease. Mimi sina lawyer sahi. So mi kaeni rada. Amekuja, oh, the Gospel of Thomas, the Gospel of Enoch, the nini, Maccabees, kuna vitabu zingine mingi. They are false. Take it from me, they are false. Hakuna kitu hapo. Hazi agree. You see, in the council of ile siku akina Constantine walikuwa area 326 huko AD, kulikuwa na hizo magospel zinatembea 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 all round. God akasaidia hawa mabuda because Christians hawaelewi ni gani na ndio gani. Wakakaa chini through the power of the Holy Spirit, hiyo council, wakakaa chini wakachambua hizo gospels zote, wakiangalia ama zina agree. So Biblia ilikuwa huyu haiko imekompailiwa, iko huku iko huku, kuna karatasi imepatikana hivyo hivyo hivyo. So gospel watu wakaanza kukaanza kuingia falsehood. So God alisaidia hao mabuda wakae chini wasome hizo makaratasi zote, magospel zote, then waangalie ni gani zina agree na word ya God. Wanaanza Genesis, wanaenda hiyo ingine hivyo hivyo, zile vitabu zina agree the same message of salvation that God has come in the flesh, it is what you have received. This one kutoka Genesis mpaka Revelation haijaiji contradict, not even one, not even one. So the Book of Enoch ni jaba. I hope Caroline umeelewa, Caroline, ama unaweza enda uisome tu uone nini nakuambia.
Teacher, nimeelewa because kuna one thing najua Bible ukisomanga.
Okay.
Sa ukisoma Genesis, so the moment I was studying that book niliona hatuelewani, hatupelekani, so nikawa nauliza mtu akaniambia it's okay, you can read it, ni zile vitabu zilifichwa. So nikaona ile by the hata the Holy Spirit akanikanya kuisoma na nikaachana nayo, hata sikuimaliza kuisoma.
Exactly.
Inzani amesema niache kiherehere, hata Bible sijamaliza kusoma.
Yeah. Na shetani aliambiaje hivi? Kuna kaukweli kamefichwa, si ndio?
So nilijaribu, unajua Biblia ukisoma wanga inajisoma yeye wenyewe, inakutoanga hapa, inakupeleka pale, inakupeleka hapa.
Thank you. Yeah.
So nikaona hii hata Biblia yenyewe hakuna hata the story creation, the story of the fallen angels and all that stuff, hakuna pahali inakupeleka, iko na story zake kando.
Iko na stori zake kando kando kabisa, iko na vitabu zake kando kabisa kabisa. Kwanza hizo akina Maccabees na akina kitabu ingine inaitwaje, akina Tobit, akina nini, hapo sasa ndio utafind story akina ya purgatory. Ati watu wakikufa hapa wanaendaga purgatory, alafu mnaweza waombea wakiwa huku watoke purgatory waende heaven. Biblia yako imesemaje? Mbona ina contradict hizi zingine? After death comes judgment. Yesu alisema very clear. Tena sasa inakuwaje tena tunaombea watu ati wanaenda purgatory? Then hiyo ndio inataka kurudishwa kwa Bible aje? Unaona, false gospel, false gospel. Na tena kupitia mtu fulani ati kuomba, eh?
Ati Maria mama wa Mungu, mama wa Mungu saa ngapi sasa? Ati mpaka huyo mama wa Mungu anaga dhambi. Surely Mary was a sinner. Mary was a sinner. Alikuwa sinner. Ametoka from the lineage of Adam. Pia Joseph a sinner. So Christ angetoka kwa Joseph na Mary. Lazima that seed of that man lazima ingetoka nje. So the seed of God lazima ingetoka from outside the race ya man. So the woman is just the carrier of the seed. Alright? The seed of God ikaingia mtu anaitwa Mary akatoka kama mtoto. But lineage ya Adam Christ hakuwa nayo. Hakuwa nayo. Ndio akuwe sinless. Sasa tena huyu Mary amekuwa Yesu nini? Kidogo kidogo hana dhambi. Ala, kidogo kidogo hata tunaambiwa ni aje? Umadhe mnaweza mtumia mfikie ati Kristo ati awaombe. Sasa siuende kwa Christ peke yake. 2 Timothy 5:23 inasemaje? For there is one mediator between God and man, Jesus Christ. Game short. Sasa hii ingine another mediator anajitokeza from nowhere. Mnapitia huyu ndio muende tena sijui kwa mtoto wake. He. Tena sasa muende kwa baba yake ati kwa sababu mtoto mama anawezaga. Hey. Shetani usicheze. Shetani usicheze naye. Anakwambia kuna kitu wewe hujui. We kuna kitu hujui. Wacha nikwambie kuna kitu imefichwa huko, hata amewafichia vitu fulani fulani. Mary Mother of God, pray for us. Biblia gani? Revelation mpaka Genesis mpaka Revelation hakuna kitu kaa hiyo. Mbona ndio nakwambia mabuda wale walikaaga 326 AD through the power of the Holy Spirit walicompile hii the true word of God. Hizo zingine haziagree na hii. Hata ujaribu leo hii kuattach kitabu ingine kando ya 66 books haita agree, isipokuwa tu commentaries. Commentaries ni unachukua the book of Genesis, you teach about the book of Genesis with your own notes, but ina agree na word hizo tu. But si ati ulete gospel ingine ama kitabu ingine. It is impossible. It is impossible. It is very impossible. So that's why the other guys wakianza kusema, oh, you see, hii kitabu yetu ndio the last kitabu kupatiana na God, si hii, kuna hiyo kitabu ingine. I agree bado na hii. I agree. So tema jaba haraka sana. We kaa kwa 66 books. Wacha na mambo mingi, wacha kushinda ukizurura. Soma hizi. Na najua watu wengi hapo hawajasoma hii yote na wakaielewa. Wanajua tu Psalms 23 na John 3:16, for God so loved the world. Lakini hawajui Galatians 1 inasema if any other gospel is preached, let them be accursed. Can I ask, mimi huenda Vincentia Retreat Center for Night Vigil, and it is that church. Mi sitaji hapa makanisa. I'm not in that business. Mi na preach gospel vile iko, vile imeandikwa. Alright? So unaenda kanisa retreat inaitwa Vincentia. I think iko huku Thika. So kwa starehe zako, let the Holy Spirit guide you. John 16. And when the Spirit of truth shall come, he shall guide you into all truth. So rely on him. Mi si uko hapa kuambia uende wapi Westgate. Inaitagwa? Si Westgate. Inaitwaje? Inaitwaje hii ya Nakuru?
Heaven Gate.
Heaven's Gate. Heaven's Gate. Mi sisemi ati uende Heaven's Gate ama usiende Heaven's Gate, uende wapi? Katoloni, no. Mi si uko hapa na makanisa ama nini. Wewe elewa the true gospel. Fuata Jesus peke yake. Wacha njia za mkato na religion. Fuata huyo. Alright, no. Dolly Panuela. Welcome. Watu wa Watu wa nini? Hawa watu wanaitwa Google Meet. Caroline, mkono yako bado iko juu. Do you have a question? Naona brother J Y anasema but anakaa Mary alikuwa good girl ndio God alimtumia. No. Kwanza ukisoma Romans chapter 2 na 2 inasemaga all have fallen short. All have sinned and fallen short to the glory of God. Kwanza hapo chini inasema no man does good, not even one, not even Mary. Christ is the only one good. So Mary alitumiwa kama chombo cha kubeba tu mtoi. Ni the same na madem. Dem anaga seed ya mtoi. Sisi ndio huwaga tunawabebesha hiyo seed, ndio wanatupatia watoi. So they are carriers, that's why they have the womb. Hiyo incubation, then wanapata mtoi. Christ. Can I ask mimi? All right, hiyo umeuliza. Okay, Caroline, mkono yako iko juu. Mkono yako iko juu. All right. Any other question, guys? Any other question? Yeah, Genesis chapter 6. Usiwache hiyo kanisa brother. Usiwache hiyo kanisa umetaja. Enda tuendelea kuenda hiyo. Lakini wacha wafunze word ya God huko. Be wise. Yes. Any question? Aya, hakuna swali, tumalizieni hapo. Let us say the words of the grace. Hata nipumzike. Alafu Geri anauliza, Geri Muombezi anauliza ati teacher, hii Mary, hiyo Mary kuwa virgin iko na meaning ingine kimystery. Virgin inamaanisha mtu wote, yani ako tu hajapatana, hajakuwa defiled na mwanaume. That's all. Hayuko defiled sexually. Hajabeba gene ya humanity. So Mary was clean in that area ya sex. So hajabeba seed of man. So that's why God akamtumia. Juu si ukibebesha dem tooth, umembebesha jini ya mwanadamu. Dhambi ya asili umembebesha, amezaa. Umembebesha, amezaa. Nao wanabebeshana hivyo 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 hivyo. So the children of Adam wanakuwa wengi. Mambo ya sadaka tunatoa na haisaidii church, haisaidii church kwa ground. Hizo ni politics za church, siwezi ingililia. Mtu na hukumu yake. Mi nauliza, ukipokea na makanisa hutubu wapi? Ni lazima uende church? Hapana, si unaambia tu God, nisamehe, that's all, na inaishia hapo. Hata saa hii ukisikia ni kama umefanya dhambi, just repent saa hii tu, God atakusikia. But pia repent, kumbuka ni ku turn back. Siku moja guzia the book of Revelation. Yes, tutaguzia. Lakini kabla tufike Revelation, naona tutafika next year. Juu tumeanza the book of Genesis chapter 1. So tuko chapter 8 saa hii. Tuko chapter 6 na 7. So kesho tuko chapter 8. So tutakakaa, lakini tutajaribu kukimbia. Okay, sawa sawa. Any intercessor around? Any intercessor around? So that we can say the words of the grace. Right, sawa Gary.
Any intercessor, any intercessor. We call it a day. All right. So utaombesha. Watu wa TikTok, good night. Tupatane kesho 8:30.
Amen. Praise God. Acha nituombe. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mtakatifu wa watakatifu, twalishukuru jina lako usiku wa leo, twasema ni asante, maana wewe ni Mungu katika maisha yetu Baba. Kwa hakika tumeona mkono wako, tumeziona nguvu zako, uweza na mamlaka yako Baba.
Watu wa TikTok, tuonaneni kesho.
Mfalme wa amani, tumeona mtakatifu ukitushindania usiku wa leo Bwana, maana
Acheni to meet kesho.